Wewe kama mchungaji, je, ni mchungaji mwema au ni mchungaji mbaya? Wakaja na kondoo zikichanganyika hapo, kondoo akiita twende nyumbani, kondoo wake atamfuata na ataenda nao, na ule mwingine atabakia na kondoo wake, kwa sababu wanatambua sauti na wanajua harufu ya huyu mfugaji wao. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunajifunza nini kutokana na hilo? Nyumbani wazazi ni kama wanani? Wachungaji, si ndio? Wanatuchunga sisi watoto ili tuwe na maadili mema. Na kazi ya mchungaji ni kufundisha na kulisha. Hutufundisha ili tuwe na maadili mema, na pia wanajua kwamba tuna matatizo, labda tuna njaa, tunatakiwa tuishi sehemu ambayo iliyo nzuri, lazima tusome. Hayo yote ni kati ya kutulisha yaliyo mema. Kwa hiyo sisi kama kondoo, je, tunawatii? Muulize mwenzako, wewe kama kondoo unatii mchungaji? Nasikia wengine waga hawatii walezi wao, hawatii wazazi. Mzazi akisema nenda ukalete maji, na yeye huanza maswali. Sasa nikileta maji yatafanya nini? Si utakula? Sasa nikila si utashiba? Nikishiba utalala, si ndio? Wewe maswali hayo hayapo, lazima ututii. Utii ni kitu muhimu sana katika maisha ya sisi kama Wakristo. Sisi tumesema sisi ni kondoo. Lazima tuwe tofauti na mienendo ambayo haimpendezi Mungu. Tusiwachukize wazazi. Mzazi ukimchukiza ni kama vile wewe kama kondoo unakataa kwenda kula majani, si utakufa? Kondoo asipokula majani hufa na njaa. Sasa wewe kama mtoto, mzazi akikwambia fanya kazi, si kwa sababu anakuonea, hapana. Ni kwa sababu anakupenda na anataka ukue katika maisha ambayo yanampendeza nani? Mungu. Na wewe ukiishi maisha yanayompendeza Mungu, atakuwa anasema, unaona. Sio wanakuwa wanasema mtaani, ukipita unaona mtoto mpole, yani mnyenyekevu, anaheshimu wakubwa. Ukipita wazazi wanasema, sasa wewe mtoto siwe kama mtoto wa fulani. Sio kwa ni raha kweli eh? Ya ukisikia wanatoa mfano kwako, kuwa kama mtoto wa fulani, usiwe kama mtoto wa nani? Wa fulani, ule ni mbuzi, wewe kuwa kama kondoo, sawa? Kwa hiyo tujitahidi wote leo, si ndio? Tusikilize wazazi wanachotuambia. Wakituambia tufanye kitu kilicho chema, tusome kwa bidii, tufanye kazi za nyumbani, twende shamba kama ni kwenda kuvuna, tunaenda wote kwa pamoja. Yote ni kwa ajili ya maendeleo ya familia, ni kwa ajili ya sisi tuweze kuishi vyema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuanzia leo tuwaheshimu nani? Na sheria ya Mungu inasema tukiheshimu wazazi tunafanyaje? Ni sheria ngapi ya Mungu? Ya 4, si ndio? Heshimu. Kwa hiyo tuanze kuheshimu wazazi ili tupate miaka mingi na heri duniani. Basi twende na hiyo, hilo linatutosha, sawa? Tumsifu Yesu Kristo, taifa la Mungu. Sasa masomo ya leo yametuita tutafakari pamoja maana ya uchungaji. Wewe kama mchungaji, je, ni mchungaji mwema au ni mchungaji mbaya ambaye akiona kondoo akitawanyika na yeye hukimbia, akiona mbwa mwitu anakuja anatafuta mti wa kupanda ili asiweze kumrarua, au unajitutumua mbele na kuambia kondoo kaa nyuma, mimi nijitoe sadaka kwa ajili yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni swala ya kujiuliza, kwa sababu katika somo la kwanza Nabii Yeremia anakemea wale wachungaji ambao hawajali kondoo. Na kipindi cha Nabii Yeremia anapoongea haya ni kipindi ambacho Waisraeli walikuwa wamepelekwa uhamishoni huko Babeli baada ya kutenda mambo ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu. Basi Mungu akawaadhibu, wakachukuliwa kupelekwa uhamishoni na kuishi huko. Kwa hiyo Mungu anakemea wale viongozi ambao walikuwa wakiwatesa walio wanyonge, walikuwa hawajali maskini, bali walikuwa watendea vitu ambavyo havikuwa vinampendeza Mungu, walikuwa wanawakandamiza.
Basi Yeremia anawakemea. Ila tukiangalia hiki alichokuwa akiongea, anawaahidi kwamba kutakuja mtawala ambaye atazaliwa katika ukoo wa Daudi, na huyu atakuja kuleta haki na amani. Na tukichunguza vizuri wale ambao tunasoma Biblia, huyu ambaye aliyezaliwa katika jamii ya Daudi ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye wanasema ametoka katika ukoo wa Daudi, katika jamii ya Yuda. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiye tunayemuona katika Injili akijali wale kondoo ambao hawana wachungaji. Tumsifu Yesu Kristo. Anawajali aje? Huwa karibu nao. Kama nilivyosema, kazi ya mchungaji ni kufundisha na kulisha. Hufundisha kondoo waende maadili yaliyo mema. Hufundisha kondoo kujua njia ambazo wanatakiwa kupitia. Huwapeleka kwenye vijito vya maji, huwapeleka kwenye majani yaliyo mema, yaliyo mazuri, wale wanenepe. Huwapeleka sehemu ambapo si hatarishi. Na anapoona kama kuna hatari, hawezi kuendelea kuwafukuza kondoo kule, bali huwaepusha na sehemu ile. Je, kama Mkristo ambaye una cheo cha kuwa mchungaji, unatumiaje cheo hicho? Tumsifu Yesu Kristo. Je, unafumbia macho pale unapoona kosa linatendeka, au huamua na kutenda yapaswavyo kama mchungaji, kusema kwamba unakemea, we usifanye kitu hicho, tafadhali turudi katika mstari wetu wa katika safari ya Ukristo? Au unakuwa mtu ambaye hujali, mtu ambaye huna huruma, na mtu ambaye huwezi ukaweza kukemea kitu ambacho kinachotokea kwa wakati huo. Ila leo tunaambiwa kwamba kama mchungaji lazima tuwe na huruma na watu ambao tunakutana nao, kwa sababu we kama mchungaji, sote tunaitwa kondoo wa Mungu, sote ni watoto wa Mungu na lazima tuchungwe, na tunachukulia ule uchungaji ambao tulionao kama Wakristo kwa sababu tunafuata nyayo pale ambapo Yesu Kristo alipopita, kwa sababu sisi ni wafuasi wake, tunafanya yale aliyotenda. Aliwahurumia watu, kwa nini sisi tusiwahurumie watu? Alikuwa karibu ya walio wanyonge, kwa nini sisi tusiwe karibu nao, tukiendeleza yale ambayo Yesu aliyafanya? Tumsifu Yesu Kristo. Au sisi ni wale ambao tunajiita Wakristo ila matendo yetu hayafanani na Ukristo wetu. Tunajiita Wakristo ila tunavyoishi, mtu anaweza akasema ule ni Mkristo tu kwa jina, wala hafanani kabisa. So unajisikiaje mtu akikwambia hivyo, wewe ni Mkristo tu kwa jina? Kitu cha kufanya ni kuangalia matendo ambayo tunayotenda. Je, yanamtafakari Kristo msulubiwa, ambaye hakuchagua Wayahudi wala hakuchagua Wayunani, bali alipanua mikono akafa kwa ajili yetu sote ambao tulikuwa katika utumwa wa dhambi. Hakusema kwamba nimekuja kwa sababu ya taifa tu la Israeli, basi nitakufa kwa sababu ya taifa hilo, bali alikaribisha wote na akatukomboa wote. Hakuangalia ukabila, hakuangalia udini, hakuangalia chochote, bali alisema njoni nyote mwelemewa na mizigo, mimi nitawapokea na nitatua huo mzigo ambao unawaelemea. Na ndipo tunapotambua hilo, kimbilio letu daima itakuwa kwake yeye Bwana, kama tunavyosikia katika wimbo wa katikati kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wewe Bwana ni mchungaji wako, au mchungaji wako ni vile ambavyo unavipa kipaumbele mambo ya kidunia ndio kimbilio lako, ambayo hayana muda mkubwa sana. Mambo ya dunia na wakati wake, ila tunapoweka misingi yetu katika Kristo kamwe hatutapungukiwa. Mambo yataendelea kuongezeka, hatuwezi kuyaona kwa wakati huo, lakini daima tutazamie kutenda yaliyo mema. Ndiyo maana mchungaji mwema hutenda yaliyo mema kila wakati, huwahurumia wale ambao anakutana nao walio kwenye shida. Huwezi kumpita mtu ambaye ni muhitaji, mfanyie kitu kidogo tu. Mtakatifu Terezia, wanamuita Mama Terezia, Yeye alisema kwamba hatuwezi tukasaidia wote walio na uhitaji kwa sababu hatuna uwezo wa kuwasaidia wote, ila chukulia ule mmoja ambao umekutana naye na umsaidie kwa upendo mkubwa. Utolee mfano kwa huyo mmoja kusema kwamba ndio sina uwezo, lakini kwa uwezo nilionao kwa sasa naweza nikasaidia huyo mwenye uhitaji. Na ule mwenye uhitaji ataona kwamba huyu kweli aliyenisaidia ana sura ya Mungu ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo.